Kazi imeanza kama hivi, inasadikika dunia imekuja kuwa na matatizo makubwa sana ya hali ya hewa, na hatimaye
With the rules of society fracturing
chakula kinakuwa hakipatikaniki.
in small future,
Ardhi imeharibika kwa sababu ya mabomu kupigwa kila mahali, na mwisho wa siku shaka juu ya matatizo.
story of one group's survival.
Sasa kuna kikundi kimebaki, na hichi kikundi kinaendelea kuwatafuta watu, kinaendelea kuishi katika hili eneo ili waweze kuwa pamoja katika hii jamii. Au vipi bwana? Kuna kikundi kimesalia, kipo pamoja katika swala zima la wao kusaidiana. Chakula kama tulivyoweza kusema imekuwa ni ngumu kupatikana. Sasa leo wamemkamata huyu bwana.
Shane McIntosh.
Unaitwa Shane McIntosh.
Of crimes
Umekutwa na hatia ya uhalifu juu ya ubinadamu.
and collective
Umetesa watu, basi hakuna budi unahukumiwa kutokana na makosa ambayo umeyafanya.
sentences title of all positions and claim.
Hii jamii imeamua kukaa pamoja ili kupambana na matatizo ambayo yanawakabili siku zote, hususan vyakula, ulinzi, kwa sababu watu wanapora ovyo.
If in our
Kwa sasa mambo yamekuwa si mambo haswa.
punishment is death.
Sasa anasema huyu mtu tumhukumu kifo kutokana na yote aliyofanya juu ya jamii.
Do you have any final words?
Sasa akamuuliza, una neno la mwisho kuzungumza?
Nothing.
Hana.
Not even for this law.
Sasa kwa sababu hana, basi hakuna budi huyu ni kupigwa tu na uma ama kupigwa na mavisu. Yes.
You needed water.
Anasema unahitaji maji.
You asked me to get it.
Na mliniambia hivyo, nikawatafutia maji, nikayapata.
I did.
Kila kitu ambacho mimi nilikuwa nimekifanya kilikuwa kinasaidia jamii yetu, si ndio?
To help the tribe.
Ilikuwa inasaidia kabila letu, kundi letu.
Clan. Because got you that water.
Haya ni kwa sababu nyinyi mlikuwa mnahitaji maji ili kuweza kuishi.
Another.
Na imani hamtoweza kuyapata sehemu nyingine yote.
And that
Hamtoweza kuishi hata miaka miwili kwa sababu hamtokuwa na misingi mizuri ya kuishi. Mimi ndiye ambaye nimewasaidia.
work you asked me to fix
Mliniambia nitengeneze, nikatengeneza.
it.
Yeah, ndicho ambacho mimi nimekitenda. Sasa mwisho wa siku ndo mnanilipa haya.
So
Hey, kwa hiyo
you're going to leave me out here
nyinyi ndo mnataka kuniacha hapa kwenye jangwa ili niweze kufa.
to die. You should die for what you did.
Hamna shida, kama mmeamua kweli kunifanyia hivi, basi Mungu atakuwa ananisimamia. Huna lolote.
Remember that?
That's enough.
Anasema ina shida, nitayakumbuka yote haya. Mara ghafla binivu
Nomads.
wanakuja nomads. Nomads yani ni watu makatili, watu wabaya. Yani hata huyu mjusi mwenyewe aliogopa. Anasema come on.
Finish him off.
Anasema sasa achana naye huyu, atajijua, asije tena katika jamii yetu. Malize kabisa huyu.
I hope you get everything you do.
Anasema I hope ulichukua kila kitu, natumaini ulipata kila kitu kwa jamii yetu. Mshenzi mshenzi wewe, ukayaleta matatizo katika dunia. Basi tunakuacha hapo, utajijua mwenyewe. Sasa James anaenda akamwambia James,
Two beautiful girls
najua umeamua kubaki na wasichana wazuri, lakini na imani kabisa ya kwamba hamtoweza kuishi vizuri, na hata kama unataka kumgeuka huyo mtoto wa kike awe demu wako, mkeo, hautoweza kuishi vizuri, mtakufa.
don't end up the way.
Sasa ilibidi waachane naye tu, watimke, baada ya kuona nomads wanakuja. Hao jamaa ni makatili, si watu wema hata kidogo. Wakikukuta ni shida. Hata mjusi mwenyewe aliona bora tu akimbia asije akageuzwa msosi.
We should have hanged him.
The nomads will get him.
Tulipaswa kumnyonga. Anasema hao jamaa waliokuja watamuua. Watamuua. Wana imani kabisa kwamba atauawa na hao nomads. Kumbe hao nomads walikuwa pamoja naye. Sasa na ndipo kakamata mgobore ili kuwateketeza.
A couple of hours.
Kudadadeki. Nyinyi mnataka kunikimbia?
Give it a rest.
Mnanikimbiaje?
Gonna rest.
Leo mtadedi tu hapa. Cheki anavyowalenga.
Otherwise, we're gonna be looking over our shoulders.
We step.
Toba mwe.
It'll be the last.
Yaani kinachotokea. Oh, James alipigwa risasi. James! James!
James! James!
James! Anasema iwapo kama sitaweza kupona, mabinti zangu Naomi pamoja na Greta Sawa, naombeni muwatazame.
Just take care of them.
Just take care of them. Take care of them. Aliomba wamtazamie watoto wake.
James.
James.
James. James!
Kila wanamwita, lakini kwamba tayari James Mungu alimpenda zaidi. Yule yule mshenzi ndio kapelekea yote haya. Anacheka mwenyewe.
Oh, yes.
Haya, sasa bunduki ukuje kwa baba. Hamna jinsi, ilibidi tu mkokota wa kutaka kuacha maiti yao hapo. Wanakimbia naye James. Wanahangaika kukimbia. Wanajitahidi kukimbia haraka haraka. Waliwasha injini yao faster. Na hatimaye hao alisema move out. They are nothing without him. Anasema wale hawana lolote. Yule ambaye nimemua ndio kila kitu. Hawatafanya lolote, hawataweza kukabiliana na chochote. Ni kwa sababu huyo ambaye wanamwamini nimeshamua, wale si lolote kama James hatakuwepo. Kwa hiyo James tayari washamua, kwa hiyo wale si kitu. Wanaita Road Wars Max Fury. Eh bana, mimi niite DJ Mark, eh? Tunakuja hivi. Max Fury ndio hii hapa. Miaka 5 baadaye, baada ya kumwona James amepigwa risasi, na sijajua James kweli alipona ama alipoteza maisha moja kwa moja. Eh bana, tuko na Vernon G. Wells, tuko na wanasema Hakama. Vernon Wells, picha yake ya kwanza kumwona ilikuwa ni Commando ya Arnold Schwarzenegger.
Her arrows. Found the one she lost while practicing. Is that true?
Anachosema ni ukweli,
I will pick them all up after.
lakini mimi nitawachukua baada ya mazoezi ya kesho.
No, we can't leave.
That's right.
Anachosema ni sahihi.
Any footprints? And
We don't leave footprints.
I was trying to.
Hawatakiwi kabisa kuacha alama zozote pale wanapokanyaga. Hawatakiwi kuacha hatua kila wanapopita, pia wanapokanyaga hawatakiwi kabisa kuacha hatua.
you guys both didn't go back out.
And you guys both, na nyinyi nyote nawaomba msifanye makosa, kwa sababu pindi mtakapofanya makosa yatawagharimu.
We'll go then.
Haya, let's go, twendeni.
Somebody else.
Well, I don't. It wasn't just.
You girl.
Wanajilinda, na hii ni moja kati ya jumuiya ambayo imeamua kukaa pamoja kuhakikisha kwamba wanajilinda katika kila baya na katika kila tatizo.
Get back to the house.
Haya, sasa turudi kwa nyumba. Sawa, tumeelewana eh? Just go. Wanahakikisha kwamba wanafanya kila wanachokifanya ili mradi mambo yaende sawa.
Hey, hey!
Hey, hey, hey.
Get up!
Hebu nyanyuka, nyanyuka tukimbie.
I am.
Jamaa anasema kimbia wewe. I'm not living without you. Siwezi kukuacha hapo. Na kuachaje? Wanajilinda, lakini maadui bado wanakuja na wanataka kuhakikisha kwamba hapa hatoki mtu.
We're almost.
Sasa hakuna budi kila mmoja kamata bunduki, huenda watu wabaya leo wamekuja katika viunga vyao. Let's go. Twenzetu. Ni moja kati ya sehemu ambako wananchi wameamua kukaa pamoja. Kumbuka kwamba dunia kwa sasa haina sehemu ya kulisha watu. Mazao ya chakula hayapandiki vizuri. Ni noma. Mbele panaonekana kuna watu wanakuja. Lazima binti ajiandae vya kutosha, la sivyo mambo inakuwa si mambo. Yes. Anakabiliana nao, hao ni nomads. Ukisikia ni nomads, ni watu wabaya wa msituni, hata jangwani, yani ni wahuni, makabaila.
We shouldn't have left them. We stay here.
Itabidi tubaki hapa.
Mom told us to stay and wait for her.
Mama amesema tumsubirie.
To follow the rules.
Inabidi tufuate sheria. Tumsubirie kwanza mama. Mama yao ndiye huyu huku ambaye yuko na huyu bwana, aliwaambia watoto wake wamsubiri. Chochote kile kitakachotokea wasikurupuke, wanatakiwa wae karibu naye.
They should be.
Sasa wako wapi? Walipaswa kuwepo hapa sasa hivi.
Told us to wait.
Wamesema tusubiri, tusubiri. Wanakuja Nomads karibu na maeneo ambako watoto wamejificha. Patamu hapo. Hey, hey. Yaani ni noma na nusu. Alafu wanakuta wenzao tayari wameshauawa. Imane. Imane. Anasema hawa wajinga hawako mbali hao. Lazima watakuwa wako maeneo haya haya. Sasa tuwatafute na tuwamalize kudadeki zao. Msako unaendelea. Wanasema bako to bako. Noma sana. Nini tena?
Keep it out of the light.
Alimwambia tulia kwanza.
They'll see you.
They will see you. Watakuona. Tulia usiwe na wenge, unaweza ukapiga piga hiyo au kioo kile kikawatambulisha wako pale. So unajua kuna lenzi. Lenzi ile ikikamata mwanga utaona kioo kinakumulika, basi utajua pale pana mtu. Itakuwa ni sona nusu. Haya sasa, mama kila anapokwenda watu wabaya hawa hapa. Eh bwana we, kimenuka. Hawa wanasikia risasi zinakuja huko, zinatokea upande wa nyuma, basi wanaofuata huko huko. Ambe bwacha wengi wewe. Mama akasema hata kama kikitokea nini, tusitoke hapa. Atulie kwanza, sio na wenge. Bwana ni risasi tu. Ni risasi tu zinapigwa mzee baba. Wuhu!
You shouldn't have stopped me. You would.
Anasema ukupaswa kunizuia.
Then what? No, I wouldn't have.
Nasemaje? Siwezi kupoteza maisha, usinizuie. Mdogo wangu, acha kuwa mkaidi.
I'm going to go help them.
Nasema naenda kuwasaidia. Binti ya kutaka kusikia lampiga azana, anasema yeye ataondoka tu. Amezuiliwa vya kutosha, lakini ameamua.
Naomi!
Sasa mdada ilibidi amwite tu mdogo wake Naomi. Naomi, Naomi, acha ujinga wewe. Lakini Naomi ndio huyo. Ameshaamua kwenda. Ah, patamu hapo. Hey. Dada ama mama yao ndio huyo. Napiga visu kweli kweli. Lazima ajitetee, lazima atetee familia yake, ajitetee naye mwenyewe na yule aliyokuwa naye. Na sijajua vizuri aliyokuwa naye ni nani wake. Ni mme wake ama ni nani wake, bado sijafahamu. Patamu hapo. Hey, hey. Watoto wanakuja na hawa wanakuja kumfuata mama. Anasema vipi, una chochote ambacho umekiona hapo kwa jamaa? Anasema no keys. Alitafuta kama kuna funguo ya gari hawa jamaa. Hamna. Labda gari itakuwa iko na funguo yake mle mle. Naenda kucheki kama kutakuwa kuna funguo. Natafuta kila mahali. Hawaoni. Wajomba ndio wanakuja. Yuko nyuma yako. Ibare. Anamshtua lakini visu anapigwa. Mama anakuja Kuja kumtetea mtu wake, piga mshale huyo. Lakini kuna mwingine naye pia anakuja, patamu hapo, vurugu.
Get up! Come on! Girls! Girls! Did you see any more of them?
Did you see any more of them?
Egon, that's...
Anasema hapana.
Go!
Basi ingie kwa gari. Ama gari wajaona ufunguo, eh? Basi ilibidi watafute pa kukimbilia. Da, wanamkokota mzee na mwisho wa siku anafika magetoni. Hebu mweke kwenye kochi. Mweke kwenye kochi mara moja.
Go get the medical kit now!
Hebu nenda kachukua medical kit. Sasa hivi. Aliwaambia waende wakachukua medical kit.
All right. Okay. All right, we have to get him some antibiotics or this could...
Haya jamani, tukachukue antibiotics. Tasaidia sana.
Truck. There can't be any signs. Hey,
Anasema ile gari inabidi waitoe pale walipo, watashindwa kujua kwamba sisi tuko maeneo gani.
distributor cap.
Sawa eh? Wafanye kile kinachowezekana. Alafu na ile miili kama itawezekana waizike.
Harry
Yaani miili wale jamaa.
can do that.
You can do that. Mnaweza mkafanya hivyo.
We got it.
Anasema tumekusikia mzee.
And then I'll meet you out there. Just go.
Sasa nyinyi nendeni na mimi nakuja baadaye. Fanyeni hivyo, ngoja kwanza nimwangalieni baba yenu.
You okay?
Sasa hawakutaka mtoto ajue kwamba huku kuna familia inaishi. Kwa hiyo cha umuhimu na cha kufanya ni kuhakikisha wanafuta uwepo wa ile gari wala na wale jamaa, yani wale washikaji wasijue kwamba kuna mtu huku. Na ndio maana wanasema popote pale wanapotembea wahakikishe wanapokanyaga unyayo usionekane. Mama anajaribu kuangalia dawa kama atapata kwa ajili ya mume wake. Lakini bado anachanganyikiwa, dawa hakuna, haoni dawa. Mume wake atakufa, hamna antibiotics. Sasa wanakuja kuipoteza hii gari, lakini kuna mtu anapanda hiyo gari anakimbia nayo.
Give me the rifle.
Ah, we nipatie bunduki basi. Anataka kuondoka na hiyo gari kwenda kutoa taarifa kwamba huku kuna binadamu wanaishi. Dada akaamua kuchukua. Piga! Kamkosa. Sasa huyu anaenda kupeleka taarifa kwamba wenzake wameuawa.
One of ours.
Anasemaje? One of us.
I'll handle.
Ngoja mimi niende. Mama akasikia risasi, alijua labda huenda vijana wake watakuwa wamepigwa risasi. Anasema ngoja kwanza niende nikaangalie, nakuja baba chanja.
Too slow.
Anasema umekuwa slow sana. Alisema I hate it. Amekuwa slow mpaka yule jamaa amekimbia.
You should have given me the rifle. Well, it's
Ulitakiwa kunigea bunduki tokea mwanzo, mjinga mjinga wewe. Mimi siku zote nasema wewe ni mtoto wa mama. Unajua wewe ni mtoto wa baba. Wewe ni mtoto wa mama. Mdogo mtu aling'ang'ania sana bunduki, alishindwa kuitumia.
What happened?
Hebu mniambie nini kimetokea?
One got away in their truck.
Alisema mmoja amekimbia na gari.
Cut her off in the canyon. Give me the rifle. Take to the house.
Hebu nigee hiyo rifle. Ngoja mimi niwafuatilie.
I'll go with you.
Naenda na wewe? Alisema nenda kamwangalie Egon.
Took the South Trail like
Hawa jamaa mimi nataka niwakimbilie huko ambako wamekimbilia, hususan huyo mmoja.
I said.
Sawa, fanyeni kile ambacho nimwambia. Nendeni. Atafanyia kila kitu. Hataki huyu jamaa apeleke ujumbe huko kwao. Yes. Atajua atakachokifanya, sio kama atakata shortcut, sijui, lakini anasema anajua atakachokifanya nini. Oh, kumbe atamkimbiza na gari yake. Mama anaingia katika gari chache. Wewe anakwenda kumfuata. Yuko na kidani chake na cheni yake hii. Sasa mama anakwenda kuifuatilia ile gari iliyoondoka. Yaani kiufupi ni kwamba yule jamaa lazima azuiliwe, asitoe taarifa.
Oh my.
Egon, Egon,
You gotta get to her.
nendeni mkamchukue, nendeni mkamsaidie. Anaambia Egon, kwanza acha wenge, tulia hapo Egon.
We need to address his wound.
Inabidi tumfanyie matibabu katika hii dawa. Hebu katafute antibiotic haraka sana. Inabidi wamfanyie matibabu katika hichi kidonda chake haraka sana. Mama sasa ilikuwa ni mkimbizano na huyu jamaa. Huyu jamaa akipeleka taarifa tu wamekwisha. Mama anaenda anasimama kwa hapa ili apate nafasi nzuri ya kumlenga huyu jamaa. Asiende mahali. Naona amekata shortcut.
Yeah. Si jamaa ndio huyo hapa anakuja sasa. Piga kudariki zake ya kichwa. Ameshamaliza kazi mama. Utamtaka sasa. Jinsi alivyokuwa yuko sawa. Hey, hey. Mama mwenyewe anachoka hoi. Yaweza kuwa naye pia alikuwa ni majeruhi.
Stay with
Hebu baki naye huyo. Akicheki kule namwona mama akashadondoka chini, hayuko vizuri. Anakwenda kumtazama ili kwa ajili ya kuweza kumpa walau huduma japokuwa ndogo. Tazama faster faster hapa.
It's okay. Let's get you back. Come on.
Amka mama, amka,
Let's get you.
twende nyumbani. Sasa wanaiacha gari ili kuanza kwenda nyumbani, na sijaona ile gari ya wale jamaa. Anamuingiza kwenye gari eh? Yes. Sasa gari ya wale washikaji sijui imedondoka, maana huku kuna vilima vilima kidogo, ama sijui imeenda tu imegonga mti, sijui imeenda wapi, bado sijaona mwelekeo wake. Lakini mtoto wa kike haraka sana anamchukua mama ili asionekane na yoyote. Kionekana na yote hapa ni so na nusu. Mtu mmoja mbadi naye anakuja, haamini, ni wale walioponea ponea chupu chupu. Namuona jamaa yake yuko hapa. Haamini.
Idiot.
We mpuzi.
Where are the other ones?
Sasa una bunduki.
Where are the other ones?
Sasa wengine wako wapi?
Damn it!
Kudadeki, ina maana umebaki mwenyewe tu.
Damn it!
Kudadeki. Anajaribu kuwatazama wenzio wako wapi. Hamna hata mmoja.
Sarah?
Sarah.
Sorry.
Samahani.
She's lost a lot of blood.
Amepoteza damu nyingi sana.
Does he feel warm? Like he has a fever?
Amepoteza damu nyingi mpaka ameshikwa na homa.
He's pretty warm.
Yani he is pretty warm. Yani kwamba ana moto kweli kweli.
Let's get this cleaned up.
Hebu tuendelee kumsafisha.
Any change?
Sarah and Egon are still knocked out. I don't think they're getting any better.
We need to figure something out. Sarah said Egon needs antibiotics, but we don't have antibiotics.
Sasa wataponaje na wakati hawana antibiotic? Na Sarah amesema tusipokuwa na antibiotic hatuwezi kupona. Inabidi waende wakaitafute. Labda twende tukachukue uyoga, something back, sio tukachukue bangi.
Weed. She taught you too.
Amekufundisha vizuri. Tatizo lako ni kwamba wewe hukutaka kumsikiliza. Labda yale mafunzo ambayo alikwambia tokea mwanzo ungeyafuatisha, ungeweza kujua. Sasa hawana antibiotic.
There's desert milkweed.
Sasa sidhani kama bangi inaweza kusaidia.
Maybe some yarrow.
Labda tukatafute yarrow. Wakatafute yarrow.
Combination of those might.
Anasema tuchanganye changanye kidogo na vingine, labda huenda inaweza kutosha.
ikasaidia.
Until we figure where the real
At least tunaweza tukasaidia saidia kidogo wakabaki baki kwa muda ambao sisi tutapata dawa nyingine ambayo inaweza kawasaidia.
Do you remember?
Yaani ni kama vile unaumwa na malaria, unapiga kwanza Panado. Panado kidogo unakata homa, alafu utaenda hospitali kesho. Sasa ndio kitu ambacho binti anasema inabidi wafanye hivyo. Waende wakatafuta hizo dawa fulani hivi zitakazoweza kusaidia saidia kidogo kuwafanya hao wasikie afadhali, alafu wao waendelee kuhangaika kuitafuta dawa itakayoweza kuwasaidia moja kwa moja. Haya, sasa huku niko wale mabanditi. Hao ndio Norbats moja kwa moja. Yule mmoja ambaye alikuja akaona mwenzake amekufa, amefanikiwa kuja na gari mpaka huko, anakuja kutoa taarifa kwamba kuna mahali bwana kuna watu. Alafu sasa tayari ndugu zake wameuawa. Alafu anakutana na yule kamanda mwenyewe. Anasema gari nimeiona,
Hondo's dead.
lakini Hondo kadedi
I don't know where the rest of them went.
na sijajua wengine wako wapi.
Where was?
Up north.
Wapi umesema maeneo gani?
Right from here.
Anasema ni kule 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 katika maporomoko kule.
The hell
Na unaweza ukaenda kwa siku nzima.
No.
Ah, mimi sijui bwana.
They said they could be that way, but
Ah, lakini wamesema inaweza kuwa kuna watu ambao wanakaa kule lakini hawajawahi kuonekana na mimi sijapata kuona.
you to get all of our look
Kwa dadiki zako. Endeleeni kuangalia kila mahali. Sasa iwapo kama watakuwa katika maeneo mniambie. I don't care what it is. Sawa, mimi nachokitaka nijue kama wapo tuwavamie mara moja.
turn up, alive or dead.
Nasemaje? Ukiwaleta wakiwa wamekufa ama ni wazima, sio mbaya.
You tell my whole
You tell my whole team here that nobody nobody goes marauding unless I say so.
nobody goes maraud. That
Umenisikia? Yaani mtoto asifanye ujinga ujinga wote na asifanye chochote, asiende mahali wote mpaka amwelekeze aende wapi. Anamwambia hiyo gari ni ya kwako kuanzia sasa.
Thank you, boss.
Asante sana boss. Kama ndinga ni ya kwangu janje janje janje. Wameenda kuchukua hizo dawa sasa. Wamechanganya changanya na bange na nini na uyoga na ujua wao. Labda inaweza ikaleta afadhali kidogo kwa marehemu watarajiwa.
From here. You get started on Sarah.
Huku anaendelea kumsaidia Sara na huku akiwa anaendelea kumsaidia huyu mwingine. Mambo kidogo imekuwa imechemuka, sio mchezo.
Sarah?
Sarah? Doc.
Sarah.
Sarah.
What did she say?
Amesemaje?
I don't know.
Sijui, lakini kuna maneno hapa kazungumza.
They were antibiotics.
Which ones?
Labda anasema sio antibiotic, labda anaweza kaniambia kwamba ziko wapi hizo dawa.
An S? God.
Ameanza nazungumza na S.
Please.
Ameanza kuzungumza na S.
Tell you that you need to pay attention.
Wewe unatakiwa kuwa makini katika kila jambo. Umekaa tu kizembezembe. Exactly why you here?
I am doing everything around
Yaani mimi nafanya kila kitu hapa. Lakini umekaa kizembezembe mpaka mama hapo anazungumza, lakini umeshindwa tu kujua hata amezungumza nini.
to be alive.
Kwanza una bahati kuwa mzima mpaka sasa.
Just
Doc, Doc.
Sarah?
Sarah, talk.
Radio.
Radio.
Salvation.
Salvation. Radio. Radio. Sasa wanaitafuta radio ili labda wajaribu kuwapigia watu wa Salvation. Salvation ni sehemu ambako watu wanaenda kwa wingi.
Hello?
Hello?
Salvation?
Salvation?
Come in.
Come in. Anajaribu kuwasiliana na hao jamaa, labda huenda.
Radio check.
Radio check Salvation.
Doc?
Upo hapo. Doc?
Come in.
Come in. Sasa kuna mtu ambaye upande wa pili huku labda huenda anatakiwa asikie, simuoni kuwa karibu na haya maeneo. Kwa hiyo dada anaomba msaada, lakini msaada anaokosa kwa sababu mtu hayupo karibu na radio. Anakutana na ujumbe, sijauangalia vizuri ulikuwa unasemaje. Labda azungumze hivi.
Come in.
This T-bird.
Hello?
Hello?
Anybody?
Kuna mtu yote?
In, Doc?
Salvation Doc.
Doc?
Doc?
Anybody?
Anybody?
This is T-Bird. Come in.
This is T-Bird. Come on. Kuna mtu kasikia huu ujumbe.
Alikalia kiti.
Sarah.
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 Sarah, ni wewe?
This is Doc Nelson.
Mimi ni Doc Nelson.
No, this is Naomi.
Over. Hapana, mimi ni Naomi.
Oh my God.
Mungu wangu.
Me.
Naomi. Oh.
Sound just like your mother.
Yaani sauti kama mamako.
It's been so long.
Ni kitambo sana jamani, hata sija kuonaga.
Sarah and Egon are bad.
Sarah na Egon wako katika hali mbaya sana.
Antibiotics. You help?
Tunahitaji antibiotics. Si kama utakuwa unazo na utuambie uko wapi.
Can you use Cipro?
Una Cipro?
Cipro.
Cipro, Cipro, Cipro.
Cipro will be perfect.
Yes, Cipro inaweza ikasaidia.
Can you do a pickup?
Hebu naomba uchukue hiyo pickup.
We can't come to you.
Hatutaweza kuwafuata mlipo.
Do a pickup.
Lakini you can do a pickup.
Okay.
Sawa, okay.
Look, what's your location?
Hebu niambie kwanza sehemu ulipo hapa.
We're by the Roseberry Forest.
Nipo Roseberry Forest near the Barber.
So you can make the transfer part way.
It's half the distance.
Alisema inabidi utoke huko ulipo na mimi nitoke huko nilipo, tukutane katikati.
One sec. One sec.
Subiri kwanza, subiri kwanza kidogo. Ngoja kidogo. Nichukue niandike hapa au nieleze wapi nikuje. Okay. Coordinate ni hii hapa, 35 degree north, 117 degree west.
I repeat.
Narudia tena.
30 north.
35 degree north,
1 point west.
117.9 degree west.
You got that? Over.
Umenisikia? Over.
Yeah?
Yes, nimekusikia. Iko ni kipimo cha longitude na latitude.
And via the coordinates. You will find
Utaenda na utakutana na box, kuna mahali tutakuwa tumekuwekea.
Stanton.
Sasa hapo ile box namba yake 225.
Stanton 7.
Umesema 225 au 725?
Thank you.
Asante.
Don't
725, eh? Thank you. Malipo je?
have much, but
Hatuna pesa nyingi.
If you any
Wewe usio na wasiwasi. Kama unataka chochote muda wote, nirudie tu, nipigie simu.
come back to me.
thank.
Sasa nimekusikia, asante. Asante sana. Kuna mtu yuko nyuma yake huyu. Ameyasikia maneno yote.
Decker?
Huyu ni Deka au? Ndio.
It's running late. Bye.
Walikuwa wanaomba madawa. Wameishiwa na kila kitu.
Damn it.
Damn it.
Well, you want me to contact the warden?
Yeah.
Vipi naweza nikawasiliana na warden?
He's in a bad mood.
Lakini ipo katika bad mood. Yaani bad mood ni mtu ambaye haipo katika hali iliyokuwa sawa. Yuko kwenye bad mood.
We can pick up the meds. I can drive.
Haya, twende tukachukue dawa, mimi nitaendesha.
No, not happening.
No, not happen.
I just talked to the doc.
Anasema niendeshe mimi. Mdada anasema hapana, hiyo kitu haiwezi kutokea.
So she can't come here, but we can pick it up halfway.
It's too dangerous.
Ni hatari sana.
And that could have been anyone on the radio.
Sawa, anastaki mtu yote awe katika radio. You have to think before.
And me and you and Egon asked for her by name. And if this is the only way to save them, I'm going, with or without you.
It's too dangerous.
Ni hatari.
I'm not letting them die. It's my fault.
Sawa, lakini mimi siwezi kukubali mtu apoteze maisha.
I have to make things right.
Nataka nifanye kitu kilichokuwa sahihi. Kama tunaenda tunaenda wote. Na kama kuendesha nipe mimi niendeshe. Sasa kilichobaki ni kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo dawa. Haya sasa, kazi ni moja. Wameshajiandaa vya kutosha na mtoto wa kike ndiye anaamua kuondoka yeye kabla dadake hajakuja. Basi anaacha ujumbe. Anaacha ujumbe iwapo kama wataamka basi wajue kwamba wao wameenda wapi na wameenda kuchukua nini.
Doing?
Wewe unafanya nini?
I'm getting the medicine. If I leave now, I'll be back before nightfall.
Naenda kuchukua na yeye na hiyo dawa. Tarudi wote usiku hapa.
You really think Sarah and Egon want you to risk?
Unataka kwanza uangalie hawa Sarah na Egon. Waangalie. Dada anasema hapana, tunaenda wote.
Move over.
Nasemaje? Move over. Toka nje.
No.
Naenda na wewe.
We're doing
Baki na Sarah.
And we're back together.
Sawa? Hatuwezi tukaenda wote tukarudi wote salama. Kama ni kufa niende nikafe mimi. Lakini mtoto wa kike kang'ang'ana umuhimu, basi akamwambia haya, twenzetu.
Did you pack the weapons and ammo?
Lakini akamtoa katika udereva kwa sababu mtoto wa kike alikuwa anang'ang'ania aendeshe. Basi mwisho wa siku mdada ndiye anayeendesha ili sasa wasogee wanapokwenda. Wanaenda kuchukua dawa antibiotic kwa ajili ya kuweza kumsaidia Sarah pamoja na Egon. Wapo katika mazingira magumu sana. Kumbuka sehemu ambapo watu wengi wanakufa na hakuna msaada. Yes.
Have a good.
Dunia ambayo kwa sasa imesalia haina kitu ambacho unaweza ukakipanda kikaota, hususan mazao.
Spend teaching us about
Mazao yani ardhi inaweza kaota, lakini akawa na sumu kuvu kwa wingi sana, kiasi ya kwamba ukila sumu itakuwa inakudhuru kila siku.
mountains and
Yaani sumu yake sio sumu ambayo unaweza ukala ukafa hapo hapo, hapana, bali sumu yake itakuwa inaendelea. Mfano umekula mchana, umekula jioni, umekula asubuhi, chakula kile kina sumu ambayo itaendelea kujikusanya na kukuathiri taratibu taratibu. Sio sumu kali sana, unaweza ukala chakula hiko ndani ya miezi 6 ndipo athari yake imeanza kutokea.
listen to what I
Inaweza kaanza kuona figo zinafeli, maini yanafeli na vitu kama hivyo.
did yesterday. If I say stay put, you've got to do it.
Haya sasa wanaelekea huko watoto wa kike wawili, lakini pia unapaswa na mimi unisikilize.
You also have here.
Umri wangu kwa mdogo sio kwamba sina akili, lakini my decision goes.
My decision goes. Promise.
Promise me kwamba kitu nikikwambia mimi ndipo unaweza fanya wewe. Sawa? Yaani akimwambia kitu amsikize, yeye ndio dada mkuu. Anatakiwa yeye amsikize kila kitu, asiende tofauti na yeye. Hicho ndio kitakuwa ni kitu muhimu sana na jambo la msingi na sekondari. Oh, sasa mwisho wa siku gari sijui wameiacha hapa kimakusudi ama gari imezima mafuta haina, ama ndio kodi zenyewe zilizokuwa zinasoma ni hapa. Jaribu kuangalia.
What are you doing?
Unafanya nini?
Reconnaissance.
Najaribu kuangalia kama itakuwa ni sehemu yenyewe.
What are you looking for?
Unaangalia nini? What are you looking for?
Life.
Alisema ishara ya maisha.
Bags.
Trucks, leftover camp gear.
Leftover camp. Area is too big and unprotected.
Anasema imeonekana kwamba ni kubwa sana kiasi ya kwamba hii sehemu ni kubwa kiasi ya kwamba kujilinda itakuwa ni ngumu. Inabidi waende wakiwa kama camouflage. Yaani kiufupi ni sehemu hii kwa kiasi kikubwa ina uwazi. Sasa iwapo kama wataenda huko ni lazima wataonekana wakiwa kwa mbali kiasi ya kwamba hakuna mtu anaweza akapona. Sasa hakuna budi waende wakiwa katika camouflage. Camouflage ni kama vile unajipaka vumbi kiasi ya kwamba usionekane vizuri. Sasa tunarudi kule ambako kaachwa Sarah na Egon. Wamezirai wote. Sarah taratibu anaanza kuzinduka mdogo mdogo.
Greta.
Greta anamtafuta Greta na anamtafuta na ule binti mwingine, wako wawili, lakini hakuna mwenye kuitikia. Anamtafuta Naomi, anamtafuta Greta, lakini hakuna mwenye kuitikia hata mmoja. Sasa hii hali kidogo ilimshangaza, akataka kujua watoto wameenda wapi, na ndipo anakutana na ujumbe uliwekwa juu hapo ya meza, na ujumbe unasomeka kama ilivyo:
I took the car.
wamechukua gari.
Doc meet us halfway.
Doc amesema kwamba twende halfway, tutaenda kupata dawa antibiotic kwa ajili ya kusaidia mama.
Be back.
Mama kashaona maelezo haya kwamba Doc kawaambia waelekee halfway, ataenda atawapatia dawa huko. Shaelekeza dawa zinapatikanika wapi.
Msafara ndio huu, wanaendelea kusogea.
You want some?
No thanks.
You need to hydrate out here.
I need to hydrate. Wanahitaji wanywe hata maji.
I got this.
Oh.
Alisema niko na hii pombe hapa. Sitaki pombe mimi.
Yeah.
Yeah. Kunywa pombe bwana. Kwa nini utaki?
You see that?
Umeona hiyo? Gari zimedondoka.
Yeah.
Yeah. Yaani huku ni noma sana.
Let's keep.
Anasema let's keep going.
Maybe there's something we can use.
Like what?
Acha tuendelee kusonga. Anasema mafuta labda.
Back.
Anasema wasimame waangalie ile gari kama itakuwa na mafuta, walau wanyonywe mafuta, waendelee kusonga mbele.
We're not.
Anasema we are not stopping. Hatuwezi kusimama.
Just because you're older doesn't mean you're right.
Yaani kwa sababu wewe ni mkubwa basi unajiona una haki. Chochote kile unachoniambia mimi nikusikize.
Resent.
Lakini hata na mimi pia na ushauri mzuri.
You had to follow all the rules and
Unataka ufuate sheria zote, acha kuchanganyikiwa.
Case.
Alisema that is not case.
Without thinking of others.
Sasa sikiliza, mimi ndiye mkubwa, najua mengi. Na hiki ambacho nakwambia ni sheria.
also have problems.
Tatizo lako na matatizo hata naye mwenyewe.
I will break a rule if I have to.
Sikiliza, sometimes ni kwamba unaweza ukavunja sheria ili mradi mambo yaende sawa.
We should have stopped at that vehicle.
Nasemaje? Simamisha gari.
I said no.
Nimeshasema hapana. Wanaonekana kama alivyosema, umbali huu wa jangwa ni mkubwa kiasi kwamba wataonekana hata kwa mbali. Kiasi kwamba alitakiwa atembee kwa yani kama vile kujiwekea camouflage. Eh bwana, kuna gari inakuja huko. Una hakika? Nasema yenyewe hiyo baba. Wale wale ambao tunawatafuta.
Where they headed?
Basi haina noma. Wako upande gani?
And catch them.
Basi hamna shida, wakamate. Lakini usiwaue. Si unajua watoto wa kike wazuri wadogo wadogo hao.
What is it?
Nini tena hiyo mzee baba?
Seems that some of it,
Inaonekana wale tunawatafuta wameonekana.
So,
Kwa hiyo tunafanyaje mzee baba?
the owner
Wewe ndio mmiliki wa ile gari sasa hivi.
has been dead a long, long time.
Yaani kama kudedi, ulikuwa udedi kitambo sana.
Whoever, if it's
Sasa nataka uingie kwenye gari yako, then they are in for war, world of fight.
in for a hold of
Anasema watoto wa kike sasa wameshaingia katika dunia yenye maumivu. Hachomoki mtu. Ngoja wakuje huku niwaonyeshe.
Think this was Dad's?
Yeah. I vaguely remember him playing it. Don't!
You don't like it?
I don't think it's a good idea to be playing out loud.
Come on, live a little.
It's not a good idea.
Okay, I don't even think this is real music anyways.
Wait. That was definitely Dad's music. But don't play it loud. I don't think we should be black.
Usije ukapiga kelele sana, naomba utulie kama ulivyo. Usipige kwa sauti kubwa, yani don't play louder. Asipige kwa sauti kali. Apige kwa chini kwa chini, kwa sababu nyimbo hii kaipenda mtoto wa kike. Wow. Wanasema siku zote safari na mziki, lakini wasichokijua wanafuatiliwa nyuma vibaya sana. Wanakuja wale wazee wa kazi. Woo, alafu sasa ni mabinti wadogo sana hawa. Na jamaa anasema anawataka wakiwa wazima, sababu ni mabinti wazuri wadogo, wengine anataka kuwaua. Sasa huyu jamaa ndio kapewa kazi kwamba ahakikishe hawanase, lakini sasa asiwaue. Na ndio huyo hapo sasa anateremka chini baada ya kuwepo katika yale majabali, anawafuata, anawakatia denge.
What was that?
Sniper.
What are we gonna do?
Hold on.
Take your eyes off them.
You got it. They're not getting out of my sight.
Over and out.
Mambo ndio yameshachemuka.
Hello.
Olo, unaitwa Doki, ulikuwa umeleta nini huku Doki? Mama kama alivyosema waje halfway, yani kiufupi mama atoke alipotoka na hawa waje walipotoka, basi wakutane katikati wapeane hizo dawa. Sasa mwisho wa siku Doc kanaswa. Hawa ndio wanaendelea kuja, wanakuja bila ya kujua wanakokwenda, tayari kumeshakuwa ni mbaya. Patamu hapo.
Grab the rifle. Backseat. What's the name we're looking for? Arch Stanton.
Haya, sasa wanakwenda kuchimba ama kuchukua sasa hiyo dawa sehemu zilipo. Hawa hapa, lakini hawajui wale ambao wamewaletea dawa tayari wameshaingia katika matatizo makubwa, na ndio hao sasa wanafuatiliwa. Noma sana, wanafuatiliwa wao bila ya kujua. Noma sana. Yaani wale ambao walikuwa wanahitaji kuja kuwapa dawa tayari wameshashikiliwa na watu wabaya.
What's the combination? 725.
Sasa combination inasemaje? Ni 725.
Are you sure? Yes.
Una hakika? Anasema yes, yes. Nilikuwa nimeandika ni 725.
Well, it's wrong.
Hapana, sio sawa.
Wrote it down wrong. That?
Sio 725.
I tried 27.
Nimejaribu mara kadhaa hapa.
None of it.
Sio 725, labda ni 200 sio na 25.
It's a Russian lock.
Hapana, labda jaribu 527.
It's not going to be easy. We're going to need to pick.
Anasema jambo sio rahisi hili.
What are you doing?
Kuda deki zako, mbona hutaki kufunguka wewe kabati? Wewe.
That's how we're going to save Sarah.
Wewe ngoja kwanza usije ukaharibu hizo dawa, unaweza ukasababisha matatizo tukakosa dawa ya Sara.
There.
Ah, dawa ziko humo, hazijapasuka. Yaani dawa inawekwa kama dhahabu.
Yes.
Hakika antibiotic kwenye dunia ya sasa ni shida, kwa sababu hakuna kiwanda chenye kufanya kazi ya kutengeneza dawa hizo.
Payment? You're all good. I'll be right back.
Sasa mimi narudi. Ngoja kwanza nisikize kitu hapa. Antibiotic. Kuna Cipro. Cipro ni moja kati ya dawa ambazo sana sana zinatumika kwa nani? Kwa dawa gani zile? Kwa ugonjwa wa typhoid. Cipro. Na hata kama ukiwa na UTI.
We have how it works out here.
Sasa anasema acha mimi nimwekee pombe huyu, itamsaidia. Yeye anachukua dawa, anaacha pombe.
I got it open. You bury it.
Anasema mimi ndo nimefungua, wewe utazika. Hayafukia. Yule jamaa amekuja kuwafuata na pikipiki. Ameambiwa asiwaue zaidi ya kuwanasa. Na ndio huyo anakuja sasa. Anaona wale mabinti wale. Sasa wana yeye. Oya, wanarudi hapo.
But don't be seen.
Anasema hakikisha unakaa nao sambamba, usije ukakosa kuwaona.
See? We have eyes on them. I know.
Anasema tayari we have eyes on them. Umeona? Wewe unafikiri unaweza ukatuficha sisi tusijue wako wapi? Sasa sisi tuko nao macho, tunawafuatilia, tutawapata. Kuda deki zako. Nyinyi wanne mnajaribu kuniua mimi. Sasa nyinyi kuniweza.
Down.
Mnataka kuniua.
Not Sarah and Egon.
Anasema labda ni mimi ndiye nilikuwa nataka nikuue, sio Sara wala Egon. Wote ni wale wale. Kuna deki zako, usitaki kuwatetea eti kwa sababu nimekushika wewe.
5 years.
Hapa wewe utakufa na wewe mwenzako atakufa. Mimi sijui, mwongo mkubwa wewe. Mwongo.
This is your last chance.
This is your last chance, Doc.
Where I'll find.
Tell me where I find the Sarah and Egon. Anamwambia na hii safari yake ni ya mwisho kumuuliza. Asiposema Sarah yuko wapi na Egon yuko wapi, anakufa.
Sasa basi hamna shida na kuamini.
Away.
Take away.
You're lucky you're a doc.
Una bahati kuelekeza kwa sababu wewe ni doko. Ningekuwa hapa hapa wewe.
Change of plans. Take out that car.
You got it, boss.
What is that? Hmm?
Wanajiuliza ni nani? Kumbe ni drone inaletwa. Wanakuja endesha, wanaleta drone. Bibi akakamata gobore, anataka kupambana na drone. Sasa sijajua hii drone ina mabomu, sijajua. Lakini mara nyingi drone waga kama hizi hazibebagi mabomu eh? Au labda yenyewe ni bomu eh? Hebu tuone. Ah, ina mabomu mama yangu. Patamu hapo.
Take the wheel.
Anamwambia kamata usukani sasa. Acha mimi nikabiliane na huyo drone kudadiki zake. Hapo chacha. Dada mkubwa sasa kakamata gobore. Hii inaitwa piga ni kutwange, twanga ni kupige, ni kutwange lile kitu. Wow! Nimeidondosha. Kudareki. Haya, kamata bunduki sasa. Woo! Nimeidondosha. Ebene, wanyama na wanyankuzi wanazidi kuja.
Load this for me?
Bahati imekuwa ni mbaya kwa upande wao, wameshikwa. Da, mzee amekuja kusema nao
Well, well, well.
vizuri vizuri vizuri.
We have here.
Naona tuko na watu hapa,
I got some questions for you.
ila mimi na maswali nataka niwaulize nyinyi wawili.
Where did you get the vehicle?
Kwanza, gari mmeitolea wapi?
Won it in a contest.
Won it in a contest.
One in a contest.
Test would that be?
Hebu niambie kwanza, gari mmeitolea wapi? Acheni ujinga.
Yes, this is where we get.
Na kuulizeni ni wapi mlipopata silaha, wapi mlipopata hii gari?
And you, what do you do?
Sasa niwaulize pia, mmekuja kufanya nini hapa?
I'm talking to her.
Nazungumza na huyu, sio wewe.
Give me a knife and I'll show you.
Nipe kisu alafu nikuonyeshe.
Wow.
Vizuri.
Ah, you two are...
Nyinyi wawili mnaonekana ni kama wababe fulani hivi,
But you're also very stupid.
lakini nataka niseme pia ni wapuuzi, wajinga kabisa.
So,
Ah, hebu mniambie mmetokea wapi?
you know, if somebody asked me where I was from, I'd tell them.
Mtu atakaponiuliza mimi nimetokea wapi, namwambia nilipotokea.
Nowhere.
Yes, nowhere.
You know, you Around you.
Na najua nyinyi lazima kutoka kuna watu mko mnaishi nao.
Do everything for them.
Na najua wazi kwamba watu hawa ni watu ambao pia hata mimi nawahitaji niwaone.
They
Si kwamba nyinyi mtaishi wenyewe kama mlivyo. Kuna watu wanawalinda.
betray you.
Lakini nataka niseme hao watu iko siku watakuja, watawageuka, watawasaliti.
Well, you're
Haya, sasa tunarudi tena nikuulizeni kile ambacho mimi nasema ni hivi.
like that.
Nauliza,
You kind of are rambling.
wapi mmetokea? Watu mnawataka ni hawa. Kwa wapi Sara?
What are you doing here?
Na mmekuja kufanya nini hapa?
If we tell you, will you let us go?
Tukikwambia utatuacha twende?
Yeah.
Yeah.
Truth.
Yes, mkiniambia ukweli mimi nitaacha.
Why I cross
Kwa nini nyinyi wawili mpo katika ardhi ya nchi yangu?
Medical supplies.
medic?
Tumekuja kuchukua dawa. Dawa.
You got them from Doc.
Dawa. Kwa hiyo dawa ndio mmekuja kuchukua, dokta ndo kawaambia?
You know the doc.
Kwani wewe dokta unamjua?
Oh, we're long time.
Na umeacha kuuliza.
We're old friends. Something
Ah, tulikuwa marafiki wakubwa zaidi ya miaka 20 tuko pamoja na doc.
20 years or so. Exactly what supply?
Yes, kumbe nyinyi ndio mmekuja kuchukua dawa.
We do the antibiotics.
Alisema ni kweli ilikuwa tunataka antibiotic. Oh, antibiotic.
What's this?
Hii nini? Hamna kitu. Ni kitu ya kawaida tu.
Cut them loose.
Hebu ikate. Carry him loose. Awakatie kamba.
And the med kit.
My car?
I said the pickup.
Kwenye gari yangu? Yes.
Med kit.
Kalete pickup.
At once move.
Yes. Move, nenda.
You're going to help us.
Not everybody is a bad guy, as I say. And you are doing something that's quite humanitarian.
Sio kila mtu ni mbaya.
Yes.
Wengine sisi ni watu wazuri. Sasa mimi nataka niwasaidie.
We don't have any antibiotics.
Sisi bwana hatuna antibiotic. Na vile vile labda kuna kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kipo humu ndani ya begi, lakini antibiotic hatuna.
Find something in here that you can use.
Labda muangalie kile ambacho kinaweza kikawasaidia.
Thanks. I'm Greta.
Asante, mimi naitwa Greta.
Naomi.
Mimi naitwa Naomi.
We're sisters.
Sisi ni ndugu. Ah, ndugu. Mimi naitwa Sheni. Naitwa Sheni Macintosh.
I think that
Ah, sasa mimi nataka tu labda muende, ingependeza zaidi. Asante.
good luck.
Niwatakie kila la heri.
It's a shame they had to barbecue your screaming Mimi.
Sasa anasema sasa nyinyi naona kama mtakuwa mna shida huko mbele, bunduki itawasaidia. Chukueni tu bunduki.
I want you to follow them.
Mimi nataka muwafuatilie mdogo mdogo.
Find out exactly.
Alafu tujue wapi wanapoenda, wapi wanapofika, alafu ndio tunawakamata. Na wale ambao wako pamoja nao. Nilitaka nijitengeneze kuwa rafiki kwao, ili mradi waamini jambo. Maona kitu walichokitengeneza, wamejifanya kama vile ni watu ambao ni wazuri, lakini kumbe wanawaacha ili wawafuatilie nyuma.
We trained them well, Egon. Just hang on a little bit longer. They'll be back. They'll be back.
Mama anasema wanarudi. Naamini ya wasichana watarudi. Ningekuwa bado nipo sawa, ningewafuata. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu hawa watoto watarudi wazima. Mama yuko na yule mwana akiwa anamliwaza kwamba asiwaze sana, kila kitu kitaenda sawa. Nini tena?
Are we stopping?
Kwa nini umesimama?
Let's go home.
Twende zetu nyumbani.
The medicine kit they gave us. Let's see.
Hizi dawa ambazo umetugea hizi, mimi na wasiwasi nazo, sio dawa wala nini.
Go home. There might be something that can help us.
Labda kuna kitu ambacho Kitaweza kutufanya sisi tujulikane wapi tunapoenda.
Matter. What do you mean it doesn't matter?
We, kwani unamaanisha nini kwamba sio tatizo? Tatizo, wale jamani watu wabaya, wametuachaje achaje sasa?
And piss Shane off.
Ngoja tuangalie humu ndani kuna nini. Bwana umeanza kuzingua bwana. Nizingue nini sasa? Binti kama kashtuka, watu wabaya kama wale wanawaachaje hivi hivi?
I have a radio. For more. We've lost everything.
Tumepoteza kila kitu.
Let's go home. We shouldn't be here.
Twende nyumbani. Hatupaswi kuwepo hapa. Kisa kinaingia.
Yeah, what we came for.
Unajua tunaweza tukaenda nyumbani tukapeleka nzi. Tunaweza tukaenda nyumbani tukapeleka watu wabaya. Wewe kila nikikwambia kitu hutaki kunisikiliza. Wewe huoni kwamba hii ni balaa? Hawa watu watakuwa wanatufuatilia.
We have to find some way to help Mom and Egon. Why don't you get that? What are we...
Watafute jinsi ya kuweza kusaidia mama na Egon.
Listen, we lost...
Tunahitaji kutafuta hata bandage.
Didn't.
Tumepotea. Hatujapotea.
When you went into that car to get the bourbon, I went.
Wakati unaingia katika gari, mimi nilienda kuchukua ile begi.
Something happened.
Yes.
We got separated. It would.
Basi chukua tu kile ambacho tumeweza tukachukua. Dawa hizi hapa nilizobaki nazo.
I didn't go along with.
Twende. Nafikiri mara nyingi ulikuwa unaniona mimi ni mpuzi, lakini mimi sikutaka niache kitu. Yes, nimefanya kitu japokuwa unaniona siku zote mimi ni mjinga. Nimeiba. Nimechukua zile dawa.
I don't know what to say, but
Sikujua dadangu, mdogo wangu utakuwa mwerevu hivi.
Now let's go home.
Sasa twende nyumbani. Sioni kama kuna cha kusubiri hapa.
be careful. Mom! Mom?
She's still breathing.
Mom? Mom?
Huyu bado anaendelea kuhema huyu.
Mom, can you hear me?
Mama, mama unanisikia?
Four.
Wameshafika nyumbani, wanajaribu kumwangalia mama.
I'm sorry there's not more.
Anasema jamani, tumeshaleta.
Just save it.
Tumeleta dawa Naomi, nimekuja naye huyo hapa. Nyinyi wasichana.
Worried about you.
Nilikuwa na wasiwasi sana juu yenu tokea mlipoondoka. Nashukuru mmerudi salama.
Egon, Egon, Egon.
Egon, Egon. Mpeni Egon kwanza, mimi nipo na afadhali. Mpeni dawa Egon, sio mimi.
Sit up if you can.
Give it to him.
I will.
Careful. Hey. Careful. Careful. How are you feeling?
Better. Now that you two are home. You know, the medicine is working, but it takes a while.
You need to rest, Mom.
Aliuliza kama hali ni nzuri na kila kitu kama kiko sawa, na kweli kila kitu kipo sawa.
Tell me
Ila sasa wasichokijua hao wasichana, Wameleta inzi.
He said
Si yule jamaa aliambiwa kwamba afuatilie, ila sijamuona mpaka sasa na sijui kitu gani kilichomtokea yule jamaa.
that sister.
Je, kawaona? Je, amefika mpaka hapa?
He saw this.
Ameona hii?
Well, he helped us because of you.
Lakini hii inaweza ikatusaidia sana mama.
Who is he?
Huyu jamaa kwanza ni nani?
He's the man who killed your father.
Anasema huyo ni mtu ambaye amemuua babako mzazi.
This.
Ha? Ameona hii Nicholas. Akaniuliza hii ni ya nini? Nikamwambia si kitu. Anasema basi huyu mtu ambaye mmemuona huko kawaulia baba mzazi. Sio mtu mzuri hata kidogo.
All in danger. We need to
Na tupo katika hatari, inabidi tuondoke haraka sana. Yaani kama nyie mmekuja na mjaangalia nyuma, tunafuatwa.
get out of here.
Tunahitaji kuchukua kila kitu chetu hapa na tutimke. Yaani hapa tusikae, pasifike usiku.
Greta, what happened? Stop! Wait! I feel so stupid. What? Why? I knew we shouldn't have trusted him. He's probably...
Nilijua tu yule jamaa siwezi kumwamini. Kumbe ndiye ambaye ametulia baba yetu mzazi.
It's all my fault.
Yote ni makosa yangu.
We had
Sasa tumewaleta wa jamaa. Washa kujua kwamba sisi tunakaa huku.
either this and we get killed.
Yaani kile ambacho kimetokea, dada, wala usipige kelele, sawa eh? Tutafanya kile tunachokiweza kuhakikisha kwamba hakuna jambo baya linaweza katufika.
Here. But we can't
Tujiandae kupambana na hao watu.
have time for that.
Hatuna muda wa kuanza kuwaza na kufikiria sana. Tujiandae kupambana na hao watu. Alimwambia sawa mdogo wangu, nimekusikiliza.
When did you get so smart?
I learned from the best.
Listen, I just need a minute. You go back inside. I won't be long.
Okay.
Mambo inachemka sasa, wajiandae kabla hawa jamaa hawajafika. Wajiandae. Manake mambo ni moto, mambo ni fire. Gari ile pale. Egon kashaanza kupata nafuu. Yuko wapi mdogo wako? Anasema mna tatizo, yuko sawa.
Bones.
Bwana, wajomba hapo wameshakuja mzee baba. Kapigwa risasi Egon nyingine. Sidhani kama atapona. Mtoto wa kike ndiye anakuja sasa baada ya kusikia milipuko huko nyumbani. Egon tayari kasha dedi.
Murder a muscle.
Anasema msije mkasogeza hata mguu.
Come with me.
Na nikisema mkuje mnakuja, tuongozane. Haya mkuje twenzetu. Mtoto wa kike anakuja anashuhudia Egon tayari is dead. Wamemwangaikia dawa lakini anakuja kufa kizembe kweli kweli. Wameleta madui bila ya kujua.
Egon. Egon.
Egon. Bahati nzuri kulikuwa kuna bunduki na sijamuona mdogo wake, sijamuona mama. Watakuwa tayari wameshabebwa. Ndio tayari kumeshanuka hivyo. Mimi sisemi mengi, ila shuhudia vurugu hii hapa ni noma sana.
We bwana mkubwa, tulia kama ulivyo na unaonyesha mama yangu yuko wapi na mdogo wangu yuko wapi.
What's left of them, at least. Yeah.
Anasema nadhani watakuwa wameshakufa kitambo. Utanipeleka katika maiti zao sasa.
Easy.
Hamna tatizo, basi tulia. Mdogo mdogo mwanangu.
Goodbye.
Utaendesha. Kaa upande wa kuendesha gari uendeshe.
Throw the knife out the window. Cuff yourself.
Jifunge mwenyewe.
Really?
Kweli? Sasa najifunga.
Cuff yourself.
Naambia jifunge kwa dalili zako.
So.
Haya, nimeshajifunga tayari.
Drive.
Haya, endesha. Utanipeleka mahali ambapo ndugu yangu yupo, mama yangu yupo. Haya, transit. Safari ndio hiyo hapo. Mzee anacheka.
I thought this would happen, but here we are. I bet you wish that you had had me.
Nilikuwa nawatakia mambo mema na mazuri.
If you
Lakini nyinyi kwa dalili zenu mnajiona kwamba nyinyi mna uwezo wa kufanya kila kitu.
there today,
Mwanzo mlitaka kuniua. Mmenikosa.
you have to
Japokuwa mimi nimewasaidia katika kila jambo lenu, kila mambo yenu. Lakini bado mkaniona mimi ni mjinga mjinga, sifai, napaswa kufa.
question of set to make it.
Uzi mdogo wewe.
Shane, please, you.
Shane, tafadhali.
Please
Hakuna cha afadhali, please.
don't speak.
Usizungumze. Tulia kama ulivyo.
I know what I'm going to do.
Najua nini cha kufanya. Najua ni kufanya nini.
I just couldn't bear to think.
Unajua nilikuwa ni mtu mzuri sana kwenu. Basi tuue basi. Tuue. Maana naona unaongeaongea tu hapa.
Yes.
Yes.
There she is.
Ndio yeye huyo.
It's a girl like,
Mizuka yako hii ndo naipendaga hii.
oh, you've still
Mizuka ya usugu, ya kujiona unaweza kufanya kila kitu.
this world that you're
Sasa nataka nikwambie, hii dunia sio sehemu salama hata kidogo.
to save died.
Hii dunia ni nyinyi kufa tu.
And people like you have all died. You're nothing.
Mnakufa.
This world is meant now for people like me. You've only lasted this long because you've been hiding out. But guess what? That is finished now.
You're wrong. You can do whatever you want to me, but you are wrong.
Huh?
People like us, we're going to save the world. People like you, you're dead already. If you're going to kill me, go ahead and do it, but Shane,
Anasema kama wakuniua basi niue.
please let my daughter go.
Sio kuniacha hivi hivi.
I'm going to kill you.
Mimi nakuwa kwa sababu siwezi kumwacha mtu.
I am going to which one of you two?
Sasa ni mwanze nani kati yenu? Nianze sai, nianze nkate. Nani wa kwanza? Nianze sai, nianze nkate. Hapo patamu sasa. Dogo anamleta mtoto wa kike, amewekwa chini ya ulinzi.
Out!
Toka nje, toka nje.
Easy, easy.
Taratibu basi mchumba, taratibu bwana. Kuwa mpole mchumba.
Well, well, well.
Vizuri, vizuri, vizuri.
Look what
Naona umeniletea jamaa yangu.
family.
Hatimaye familia yote iko hapa.
So what do you want to do?
Sasa unafikiri unataka ufanye nini tena? Familia yako iko hapa. Unataka labda nifanye biashara na wewe, labda niwaachie ndugu zako hapa? Siwaachii hawa.
What do you want? Stepmother or your sister?
Sasa wewe fanya ujinga wako alafu uone mdogo wako anakufa ama mama yako.
I guess to die.
Utulie. Mzee akataka kuleta zake za kuleta akapigwa. Kuda deki zake na huyu mwingine naye pia kachapwa.
Mtoto yuko vizuri, yuko fast. Hihi.
Greta, what were you thinking?
Let's get out of here.
Haya, twendeni, twendeni, twendeni. Tuondokeni. Patamu hapo. Hihi. Kumenoga mzee baba. Ni noma, ni shida. Atoki mtu huku.
Come on. Reload. Underneath the seat.
Eh bana. Mzee hataki kuondoka hawa jamaa. Hataki awaachie waende. Vurugu. Noma sana. Yebo. Hatari. We mzee tuache. Hi.
Oh, you little bitch.
Hapo chacha. Mzee bado anakula nao sahani moja. Mtoto wa kike akasema hapana. Ngoja huyu niseme naye sasa. Huyo analeta masiara. Ngoja niseme naye. Anajiandaa mwache akuje ili amuonyeshe kitu. Binti kalala chini afu akatoboa tenki. Nimemkanyaga. Shughuli imeishia hapo.
What the?
Nini tena?
You said everybody has to die.
Anasema kila mmoja anapaswa kufa, lakini wewe tangulia tu mzee baba. Ana kibiriti. Unamkimbiaje? Kitu. Kuna kuchomoka hapa. Anakasharibu kitasa mpaka achomoke mzee, imeshakula kwake. Uhu. Kwisha. Hey, hey. Kuishi ni babuji. Anasema umepiga vizuri sana. Night. Nice shot. Nice shot. Nice shot. Kudadeki. Bwana kazi ndio hii hapa wanaita Road Wars Max Fari. Hii ni ya mwaka 2024. Egon wamemzika, wanaomba na hatimaye sasa wanaanza kuishi kwa raha mustarehe. Japokuwa wamempoteza Egon, lakini kwa kiasi kikubwa wamemaliza na kukiangamiza kile kikosi ambacho hakikuwa kikosi kizuri hata kidogo. Anasema this is our home. Hapa ni nyumbani kwetu, tutahakikisha tunapalinda, tutapambana na kila atakayekuja. Tuko tayari katika hili.
I need to be able to shoot like Greta. Will you teach me?
Greta can teach you.
Will you?
Yeah. But you have to listen to me and do everything I say.
I will.
Haya, mambo imeisha. Ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mark. Tumemaliza kama hivi.